Mhashamu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mhashamu Marek Solczyński, balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Wahashamu maaskofu wakuu, wahashamu maaskofu, wapendwa mapadre, wapendwa watawa, Mheshimiwa sana George Simbachawene, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa sana Mkuu wa Mkoa, wapendwa wabunge, waheshimiwa viongozi wa dini mbalimbali, wapendwa waamini wote, nasema kwamba itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha, afya njema, neema na baraka zake katika maisha yangu. Sifa, heshima na utukufu viwe kwake Mungu Mwenyezi. Ninawashukuru sana wazazi wangu, Baba Vitalis Shomari Mkamate na Mama Francisca Pascali Makengi kwa malezi yao bora walionipatia. Kwa vile hawa wote ni marehemu, raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Sambamba na wazazi wangu, napenda kuwashukuru sana ndugu zangu, yaani dada yangu Oliver Kilegu na shemeji yangu Francis Dionis Kungunya, yeye anajiita profesa, na kaka yangu Menas Mdimwa na shemeji yangu Revostina John kwa ushirikiano walionipa katika maisha na utume wangu. Pamoja nao nawashukuru ndugu zangu wote, wapo kina mama mdogo, wapo kina shangazi zangu, wapo binamu zangu na ndugu zangu wengine wote. Asanteni sana, na kwa kufika kwenu leo nawashukuruni sana. Walimu wengi wamenifundisha pamoja na walezi wengi wamenifundisha na kunilea toka shule ya msingi, utawani, seminarini, seminari ndogo na seminari kubwa, pamoja na vyuo nilivyosoma. Hawa wote wanastahili shukrani zangu. Wanafunzi wenzangu katika shule mbalimbali nilizosoma wamekuwa mchango mkubwa kwangu, nao pia nawashukuru sana. Wapo rafiki zangu wengi, wengine walinionya kwa ukali, wengine walinielekeza, wengine waliniombea na kunitia moyo pale nilipokuwa na mahangaiko na kutaka kukata tamaa. Walinisaidia kwa hali na mali. Sina budi kuwashukuru rafiki zangu wote, asanteni sana. Ninapenda kuwashukuru sana mapadre, mabruda, masista na familia nzima ya Wasalvatoriani kwa kunipa ushirikiano niliouhitaji kama Msalvatoriani mwenzao. Hapa ni lazima nimtaje mkuu wa shirika letu duniani, Mheshimiwa sana Padre Milton Zonta SDS. Asante sana baba.
ambaye yupo pamoja nasi hapa na alisema neno. Na washukuru sana baraza lake pia kwa misaada yote walionisaidia katika safari yangu ya wito. Asanteni sana Wasalvatoriani wote. Ninamshukuru sana balozi wa Baba Mtakatifu Marek Solczyński kwa kunipa daraja la waskofu, Askofu Ruwaichi, mkuu wa Metropolitan yetu, na Askofu Telesphore Mkude walioshirikiana kutoa daraja la waskofu, na washukuruni sana. Napenda pia kuwashukuru maaskofu wote kwa ushiriki wenu, kwa maombezi yenu. Mapadre, watawa na waamini wote wa Jimbo Katoliki la Morogoro kwa ushirikiano wenu katika utume kwa kipindi chote nilichokuwa msimamizi wa kitume, kwa sala na majitoleo yenu, na washukuruni sana. Napenda kuwashukuru sana kamati ya maandalizi ya siku hii ya leo. Mmeifanya siku hii ya leo kuwa nzuri kwangu na kwa wageni wote waliotufikia. Mpokee shukrani zangu za dhati. Hii ni pamoja na zawadi zote mlizonipatia. Asanteni sana. Viongozi wa serikali mliokuja kushiriki tukio hili, hasa Waziri wa Mambo ya Ndani aliyemwakilisha Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na kushukuru sana kwa ujio wako na kwa maneno yako ya kututia moyo. Bila ninyi viongozi wa serikali, bila ninyi kazi zetu za kueneza dini zingegonga mwamba. Tunapata misaada mingi sana kutoka serikali yetu. Ninatambua, ninaheshimu na kupongeza utumishi wenu. Upeleke salamu zangu za shukrani kwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya. Shukrani zangu ziwafikie mkuu wa mkoa na viongozi wote wa maeneo ya jimbo letu la Morogoro, ikiwa ni pamoja na wabunge. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano mnaotupa. Napenda sana nichukue nafasi hii pia kuwashukuru viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali mlioshiriki katika sala na maombezi kwa ajili yangu siku hii ya leo. Asanteni sana. Mungu atudumishe katika upendo na ushirikiano. Mwisho, ninawashukuru sana watu wote mliopo hapa na wote wenye mapenzi mema popote pale mlipo kwa ushirikiano wenu, kwa sala zenu na hasa katika ibada hii ya misa na kuniombea. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Mhashamu.